Taswira iliyoshuhudiwa katika sehemu kadhaa nchini, maelfu ya vijana wakiandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, miongoni mwao wakiwa wanawake wachanga.
The government is suffocating us.
Exactly.
We are peaceful.
Idadi yao na ujasiri wao ukiwa tofauti kabisa na kile kilichoshuhudiwa katika historia ya maandamano nchini Kenya. Tazama kanda hii ya video ilivyonasa matukio ya Alhamisi. Akiwa amevalia koti la kijani kibichi, mwandamanaji huyu Wanjiku Stephens alishangaza wengi alivyotembea kwa ujasiri na kusimama mbele ya lori la maafisa wa polisi la kubeba maji la kutawanya waandamanaji.
I was somewhere behind and then nikaona there's this guy aligongwa na hiyo cannon ya maji. And then I was like, this man is young, is energetic, believes not just in himself but believes in the people. Then I thought to myself, hapa nikiangalia, if I don't pick up as a woman, wanawake wengine hawatapata ile courage ya kufight. So nikifika pale, honestly, I don't know what happened and I don't know where that courage came from, but nilijipata tu niko pale katikati. The next thing I know, acha nikwambie, I thought I was energetic. I know I'm short and everything. I was thinking of running, but then I didn't run.
Lakini ni nini kilichompa msukumo wa kujitosa katika maandamano licha ya hatari zilizopo, ambapo wengi hudhani zinaweza tu kukabiliwa na wanaume?
In other countries, we know that sanitary towels are free. Why not Kenya? Why are we being charged to be on periods, something that we didn't choose?
Ni ujasiri wa kustaajabisha uliomchochea Shakira Wafula kujibizana na maafisa wa polisi.
Nisukume. I'm here for Kenya, I'm here for my people, I'm here for your rights. Nitoe.
Shakira anaelezea alivyopandwa na mori akitetea kile alichotaja kuwa haki zake na wanarika wenzake.
For me, the element was trying to control how I'm moving. I am not doing anything. I wasn't picketing. I wasn't shouting. I just wanted to walk away. But the police didn't allow me to do that. So pressure, my pressure zikapanda and was like, you can't harass me.
Shakira na Wanjiku ni wawili tu kati ya maelfu ya mabinti walioafikia kuvunja kimya chao kuhusu masuala yanayowakandamiza.
If you look at the clauses in the finance bill, a lot of things are affecting women. When it comes to sanitary towels, when it comes to diapers, generally anything involving the household, it is basically the woman's responsibility. So if anything, ni sisi ndo tutateseka.
Wanaimani kuwa kupitia hatua waliochukua itasaidia kuondoa dhana potovu kwamba wanawake ni viumbe dhaifu wasioweza kutetea haki zao. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.